Yeye ni miongoni mwa wasanii au watu ambao ni mabilionea kwa hapa nyumbani Tanzania, kitu ambacho kimezua gumzo sana. Watu wanajiuliza kwamba kwa kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakifanya mpaka tumuingize katika listi ya watu ambao ni mabilionea hapa nyumbani Tanzania. Kama wewe unashinda sana mitandaoni, basi utakuwa umekutana na moja kati ya posti nyingi sana ambazo wanamzungumzia Diamond Platnumz kwamba ni bilionea kwa hapa nyumbani Tanzania. So kama Kibajaji TV na The Title tunakwenda kuchambua mambo muhimu ambayo unastahili uweze kuyafahamu kwamba ili mtu aweze kuwa bilionea anatakiwa awe na vigezo gani. Sasa siko peke yangu studio, nipo na wenzangu hapa, so tunakwenda kudadavua vizuri kabisa vigezo vipi ambavyo vinamfanya Simba aweze kujiita bilionea. Shadiromi.
Bana, asante sana DCB. Unajua kuna baadhi ya data ambazo zinaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo mtu unaweza kuwa bilionea. Umeona bana? Ehe, kuna hawa jamaa wanaitwa Money Questions. Hawa jamaa wametoa vigezo ambavyo mtu inabidi mpaka uitwe bilionea, hivi vigezo inabidi uwe navyo, au sio?
Kwa bila hivyo vigezo huwezi ukawa bilionea.
Ya, na maisha vigezo vya kifedha, au sio? Chambi, inabidi uwe na mpunga fulani hivi ambao wewe tutakuhesabu kuwa ni bilionea katika ile list ya mabilionea, na wewe utaongezeka pia, au sio? Hawa jamaa bana wamesema kwamba mtu kuwa bilionea kwanza inabidi umiliki 1 billion US dollars. Umeona bana? 1 billion US dollars ukiziconvert katika pesa ya Tanzania au kuwa T shillings inakuwa kama trilioni 2.35. Umeona bana? Sio mpunga mdogo unajua.
Kwa hiyo ili uweze kuwa bilionea mpaka uwe na hiyo dola ya Kimarekani zaidi ya bilioni 1, si ndio hivyo?
US dollars bilioni 1. Umeona bana? Ambao ni trilioni kama 2.35 hivi za Kitanzania. Lakini pia unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu awe bilionea. Sijui umeelewa bana eh?
Sawa sawa.
Ehe, kuna baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi naweza nikakusomea au pia nikamwambia mpenzi mtazamaji wa The Title na Kibajaji TV ili aweze kujua kuna vitu gani ambavyo kama yeye kijana ambaye anatafuta sasa hivi anaweza akawa bilionea, au sio?
Nadhani pia hivi ndo vigezo ambavyo ukishavisikia hapa sasa, kwa muda wako wewe unaweza ukamjaji Diamond kwamba yeye ana haki kweli ya kujiita bilionea kutokana na hivi vigezo ambavyo unakwenda kuvisikia hapa.
Kwanza unajua kama mtu ukitaka kuwa bilionea, anzisha kwanza kampuni yako. Kuna njia ya kuanzisha kampuni yako. Umeona bana? Hapa pia tunaona kama ukiangalia watu wengi matajiri duniani, mfano kama jamaa anaitwa Jeff Bezos, umeona bana? Huyu jamaa anatokea kule Amazon. Huyu jamaa alianzisha biashara yake, lakini kuna jamaa kama anaitwa Mark Zuckerberg. Huyu jamaa ameanzisha Facebook kama unamjua.
Nadhani ndio mmiliki wa Facebook, sawa.
Ehe, kwa hiyo ameanzisha kampuni yake ya Facebook ndio inamuingizia pesa mpaka sasa hivi ameingizwa kwenye orodha ya wale mabilionea ambao wapo duniani.
Kwa hiyo kigezo mojawapo cha kwanza kabisa ili mtu aweze kuwa bilionea ni kwamba awe anamiliki kampuni yake binafsi, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa kwako wewe unaweza ukamjaji Diamond kwamba anamiliki kampuni gani?
Anamiliki kampuni ya Wasafi Media, umeona nazungumzia Wasafi TV na Wasafi FM, lakini pia anamiliki kampuni ya record label, ni kampuni pia, si ndio?
Kwa hivyo ni vitu ambavyo pia anavimiliki, sawa.
Anavimiliki ya hivyo vitu vitatu, umeona bana. Lakini pia mtu anaweza kuwa bilionea kupitia tu kurithi pesa. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wamerithi pesa nyingi sana, umeona bana.
Unazaliwa unakuta tu mtonyo kwenye familia, wewe upo tu.
Upo tu yani, unajua wale wakishua, unajua bana.
Wale wakishua kabisa.
Wanasema karibu watu wengi sana, baadhi ya watu ambao wanatoka maisha mazuri wanakuwa wanarithi fedha. Umeona bana, kuna orodha hii ya Fabulous, wanasema kwamba kuna baadhi ya watu hao ni watu ambao wapo kama saba hivi wa kutoka katika familia ya Walton. Umeona, walisi maduka makubwa yani, unajua yani, yale maduka akapelekea wale jamaa waingie mabilionea.
Mabilionea kwamba wao wamezaliwa wanakuta tayari familia au mzee anamiliki maduka makubwa, kwa hiyo wao wakalisi kuendeleza yale maduka wakawa mabilionea pia.
Hivi vitu kama hivyo, kama kuna huu Mo, umeona bana, karithi huyu jamaa alikuwa anapiga shule tu, lakini karudi mpunga huu hapa, akawa anaendeleza
Mo Dewji kwa hapa nyumbani Tanzania ya. Kwa kaenda kasoma huko nje, karudi kakuta familia ishamwandalia kila kitu kwamba wewe sasa kazi yako ni kuongoza ya makampuni, lakini leo hii amekuwa ni bilionea mkubwa sana.
mkubwa sana tu duniani Tanzania.
Ila ni bilionea kwa kulisi, sio kwamba alianza kama kina Bakhresa ile kusaga mashine kuuza karanga mpaka mtu anakuja kuwa bilionea. Yeye kasoma, katoka shule, karudi nyumbani, kakuta tayari mzigo uko mezani, yeye ni kwanza kuongoza tu, lakini leo hii ni bilionea mkubwa sana.
Okay, umeona bana, lakini kuna njia nyingine ambayo mtu unaweza ukatumia ukawa bilionea ukafight. Umeona njia ya kuwa na mfuko wa uwekezaji, umeona, unajua bana, yani ile kuweka hisa ile, unajua kuwekeza vitu kama hivyo. Umeona kuna zaidi ya watu zaidi ya 140 duniani sasa hivi katika sekta ya fedha waliokuwa watajiri ambao wanamiliki zaidi ya dola kama bilioni 2.5 hivi kwenye orodha ya watu ambao wapo matajiri. Ili ni jarida Fabulous 2018 walitoa watu kama 140 hivi. Kwa hiyo walikuwa wanawekeza pesa. Umeona bana? Hapo tutamzungumzia hata Bill Gates na yeye anawekeza pesa katika makampuni mengi sana. Kwa hiyo
Lakini tukirudi tu kwa mfano mzuri tu kwa hapa nyumbani, sawa. Mohamed Dewji tumesema ni bilionea, lakini ana hisa nyingi katika baadhi ya makampuni ambayo pia anamuingizia pesa. Tukirudi Mo ana hisa zake pale katika klabu ya Simba, kwa hiyo pia amewekeza. Ile ni kampuni ambayo inaongozwa na watu wa Tanzania ambao wanaiongoza ile klabu, lakini pia naye ana hisa asilimia 49 pale, kwa hiyo akawekeza. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinamfanya pia aweze kuwa bilionea.
lakini watu wanasema kwamba watu wengi sana kutoka nchini Marekani, umeona bana, ambapo 25% ya mabilionea pale Marekani hupata utajiri wao kutoka sekta ya fedha kupitia kuwekeza tu baadhi ya fedha ambazo wao wanazifanya. Umeona bana? Lakini usizani kuwa ni rahisi kupata mafanikio hayo kirahisi rahisi tu ukawekeza pesa ndogo tu ukapata mafanikio. Umeona bana? Kama kuna jamaa mmoja huyu mkuu wa kampuni ya JP Morgan Chase, huyu mshikaji naye anawekeza katika makampuni mengi sana kwa sababu pesa zake nini akiwekeza kule, mpaka sasa hivi yupo katika list ya mabilionaires ambao wapo duniani. Umeona bana?
Sawa sawa.
Hivyo ni baadhi ya vigezo ambavyo mtu unaweza tu ukawa una fight ukawa billionaires. Lakini pia tutambue kwamba Afrika pia kuna baadhi ya watu ambao ni mabillionaires. Kwa hiyo mimi naona kama tungewajua hata wasanii ambao mabillionaires tupate kuwafahamu, ili mpenzi mtazamaji wa The Title na Kibajaji TV ajue kwamba kuna wasanii gani ambao mabillionaires.
Sawa, kutokana na jarida la Forbes mwaka 2019 walitoa listi pia ya watu au wasanii ambao ni mabilionea, lakini katika hii listi Diamond Platnumz alikuwa hayupo kabisa, na jarida la Forbes walitoa majina mwezi wa kwanza, na sasa hivi tupo mwishoni kabisa mwa mwaka. Sasa Simba akajitangaza kwamba ni bilionea mwishoni mwa mwaka, lakini mwanzoni mwa mwaka katika listi hakuwepo kabisa, na listi ndo kama ambavyo unaisikia sasa hivi hapo.
Bwana, listi iko kama ifuatavyo, na listi hii kama alivyosema bwana ndugu yangu hapa wa DCB kwamba ilitolewa mwezi Januari na jarida letu la Forbes, na tunavyojua Forbes ndio watu ambao wanashughulika sana na watu maarufu duniani.
DCB. Yeah. Yeah. Yeah, kweli kweli.
Sasa tuangalie listi ilikuwa imekaaje na tuone na utajiri wao ulikuwa umekaaje watu wao. Huu utajiri upo katika Tanzania shillings, kwa hiyo ishakuwa converted kabisa katika hela yetu ya kibongo, hela madafu.
Okay.
Kwa hiyo tusikilizane tuone kwamba Diamond kwa nini ameamua kujitangaza mwisho wa mwaka, na tuone listi watu walikuwa wanamiliki hela ngapi za kibongo.
Okay, kweli.
Kama kawaida, namba 1 anakwenda kwa Akon. Akon ana utajiri wa bilioni za Kitanzania 185.3.
Na hao ni wasanii wa Afrika sasa ambao ni mabillionaires.
Hawa ni wasanii wa Afrika mabilionea.
Wa kwanza Akon.
Kwanza ni Akon huyo.
Wa kwanza ni Akon ambaye ana utajiri wa dola bilioni 155.3 za Kitanzania.
Haziishi hizo mpaka unakufa.
Hizo baba, unazaliwa unakula wali kuku tu, ugali unakusikia.
Unaweza ukaamua usio unafanya kazi kabisa yani
Kuna
Akon ni namba 1. Wanajiuliza Akon mbona yuko Marekani? Akon kwa asili ni Msenegali, lakini shughuli za muziki anazifanyia nchini Marekani.
Marekani
Marekani.
Kwa hiyo yule ni Mwafrika mwenzetu kabisa, na ndio maana namba 1 yuko yeye. Namba 2 inakwenda kwa mtu mmoja anaitwa Black Coffee.
Black Coffee.
Yeah, ni South Africa huyu.
kutoka sasa.
Yeye mtonyo anaomiliki kwenye akaunti yake ukiweka kwenye hela yetu ya kibongo unakutana na bilioni 139.
Ehe.
Hela ya Kitanzania hiyo, hajaenda shule huyo unakuta, lakini hela anaomiliki ndio hiyo.
Ndio hizo hizo tunazungumzia, zingine za kulisi labda alizikuta
Ukienda
Yeah.
lakini ukienda kwenye namba 3 unakutana na baba wa muziki hapo Nigeria anaitwa Don Jazzy.
Okay.
Ehe, yeye hela yake ni bilioni 69.5. Huyo ni Don Jazzy.
Yes.
wanazidi kushuka.
Wanazidi kushuka tu pia.
Wanazidi kushuka. Namba 4 unaenda kumkuta bwana mdogo Wizkid, kama kawaida Starboy mwenyewe amekaa hapo, yuko na dola bilioni 46.2.
Wizkid huyo. Esto.
Sio mchezo.
Baada ya Wizkid anafuata simu wake wa karibu kabisa Davido pale namba 5. Yeye ana utajiri wa dola bilioni 37 za Kitanzania.
Huyo amerithi huyo. Babake ni chifu.
Sawa, na mwenyewe pia kwa
Nasikia.
Babake Davido.
ya babake Davido ndio maana anajiita Obio, o baba olowo. Yaani maana yake ni mtoto wa tajiri.
Okay.
Sawa sawa, kwamba kazikuta.
Ndio maana ile neno obio, oh baba olo, mtoto wa tajiri.
Matajiri.
Namba 6 imeshikwa na Sarkodie kutoka Ghana. Huyu tajiri wake ni bilioni 16.2. Utaona gap hili kutoka kwa Davido 37 hadi kwa 16, mtu anayemfuata sijui kama watakutana.
Sasa mpaka 16.
Lakini kazi ya sanaa unajua unaweza ukashangaa mtu katoa nyimbo moja tu buu show miaka mitatu
Parefu sana hapo.
Katoboa.
anatoboa.
Anatoboa.
Namba 7 tunakutana na mtu anaitwa Dashenou.
Rational.
Dashenou kutoka Zimbabwe. Yeye ana bilioni zake 13 kwenye akaunti nukta tisa. Kazi hifadhi vizuri kabisa na ndio utajiri wake.
Okay.
Namba 8 kuna mtu sasa hapa ni maajabu kidogo, ndio maana tunataka tudadavue vizuri. Namba 8 tunamweka wapi?
Kwamba Diamond tunamweka wapi sasa?
Namba 8 kuna mtu anaitwa Hagi Masekela, huyu kutoka South Africa.
Haji Masekela.
South Africa.
South Africa anaingiza mtu wa pili.
Yeye ana bilioni 3.4, lakini cha ajabu haimbi. Yeye kazi yake ni kupuliza tarumbeta tu.
Du.
Yaani anapuliza tarumbeta tu lile, anaingiza mtonyo wa kutosha na hela anayomiliki kwenye akaunti yake ni hiyo bilioni 3.4. Sawa?
Nukta nne US dollars ndio?
Do, hizo ni fedha za Kitanzania, washazibadilisha.
Hiyo ni hela ya Kitanzania. Za Kitanzania ziko zishabadilishwa tayari.
Kwa hizo zote kabisa ni za Kitanzania.
Kweli bilioni 3.
Bilioni 3.4 huyu bwana.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia Diamond hajafikisha bilioni 3 kweli?
Kwa hiyo namba 9 tunakwenda kwa Jidenna, mzee
Okay.
Jidena.
wa Bambi.
Okay.
Huyu Jidenna yeye yuko na bilioni 2.3 za Kitanzania. Alafu namba 10 sasa inafungwa na Oliver Mtukudzi, babu yetu RIP huyu marehemu mwenyewe.
Marehemu. Lakini bado mziki wake unalipa.
Bado mziki unaishi na mziki alofanya ametuachia kama zawadi, na maana tutaendelea kusikiliza na hela itaendelea kuingia kwenye familia.
Okay.
Oliver Mtukudzi yeye utajiri wake ni sawa na hela za Kitanzania bilioni 2.3. Sasa tunarudi kwenye mada, hao ni watu ambao umewasikia wasanii 10 mabilionea Afrika, ambao mtu wa kwanza yuko na utajiri wa 185.3 bilioni ni Akon.
10.
Mtu wa mwisho ambaye ni kwenye 10 ile yuko babu yetu marehemu Oliver Mtukudzi ambaye alikuwa na utajiri wa hela za Kitanzania kama bilioni 2.3. Hii listi ilitoka Januari.
Januari.
January.
Sasa tuangalie vitu ambavyo Diamond anavyo, vile vitu ambavyo vinamuingizia pesa na show zake na kiwango cha pesa ambacho ametangaza anaingiza kwenye show.
Ehe.
Je, hadi tunapoenda kumaliza huu mwaka Diamond atakuwa kweli hajafika kwenye hii, tuchukue hii namba 10 sasa kwenye hii bilioni 2.3?
Lakini mimi nadhani kama hii bilioni 2.3 ni pesa za Kitanzania, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi nasema kwamba mimi naona kama hawa ni wasanii wenye hela, sio mabilionea, kwa sababu tumeangalia pale sifa za mabilionaires. Inabidi umiliki 1 bilioni US dollars. Umeona bana? Kwa hiyo kama ukiangalia bilioni mbili, bilioni mbili sio 1 billion US dollars ukiconvert, hazifiki, ni kidogo sana.
Hazifiki kabisa, hazifiki.
Na kuna kipindi Diamond wanasema ndo alikuwa msanii wa kwanza kumiliki, alikuwa na pesa kama sikosei mwaka 2016 hivi, kama so 17. Walisema kwamba ndo alikuwa na pesa, alikuwa na utajiri wa bilioni 1. Sasa ukiangalia kipindi kile sasa hivi ana vitu vingi vya kumuingizia pesa ujue.
Tukianza kuangalia vitu ambavyo anavimiliki ni vingi sana. Na vinamuingizia mkwanja mrefu sana.
Unajua kama ile media, unajua kama media ile pale kuna vitu ambavyo vipo YouTube inapostiwa, vipindi vyote vinapostiwa YouTube na vinakula sana viewers na pesa inaingia. Tukiachana na hapo tuangalie zile endorsement ambazo unazipata. Umeona bana?
Tukiangalia kuna makampuni ambayo yanamtafuta sana Diamond Platnumz.
Ehe, kuna hii nice one sabuni, kuna Vodacom, kuna hawa Parimatch, kuna Pepsi mkubwa wao.
Pepsi Big mkubwa wao ni moja
Na wanasemaje? Wanasema kwamba kama hawa Pepsi au mkataba wa Pepsi amekula mkataba bilioni 1.
bilioni 1.
Sasa bilioni 1 mkataba bilioni 1, utajiri wake ule shingapi anayo?
Anapiga hela ndefu sana, anapiga hela ndefu sana.
Lakini mimi nikirudi hapa kwenye 1 billion US dollars hapa kidogo pana mashaka. Unajua ni pesa nyingi sana. Yaani kama milioni ngapi? Kama trilioni 2.35. Trilioni sio kitu kidogo. Unajua hii ni budget ya sekta.
Ana hela nyingi sana.
Yeah, iko hivyo na hiyo ni wizara hii kwa Bongo. Tuseme tu kwamba wasanii wetu tuseme wanajiweka kwenye listi ya wasanii wenye hela, sio mabilionea, kwa sababu kuwa bilionea sio kitu kirahisi.
Sio mabilionea.
Tumeona Jay-Z ameaso miaka mingapi hadi Forbes inakuja kumtambua kwamba ni bilionea. Sasa unakuja kuangalia hela ya 50 Cent, hela ya kina Eminem, hela ya kina nani, na bado sio mabilionea, hawajatangaza. Unafikiria je, Diamond anaweza akafika kwenye level zile za kwamba kuwa na hela kama zile?
Aha.
Labda tu
Tuseme tu kwamba yeye ni moja ya msanii mwenye hela East Africa labda na Afrika, lakini kuwa mabilionea bado, kwa sababu bilionea ina vigezo vyake.
Labda mimi niseme kitu kimoja.
kidogo hapo nimekuelewa sana.
DCB, labda mimi niseme kitu kimoja. Unajua ndio maana pale mwanzoni mimi nikatoa Conditions za mtu kuwa bilionea. Unajua mtu anasema mimi ni bilionea kwa kuwa anamiliki billions za fedha. Unajua bana, kama wewe ukisema kama mimi labda mimi ni milionea kwa sababu namiliki labda milioni 3, kwa hiyo ni milionea. Unajua bana, lakini ukisema bilionea unajua kama mimi namiliki bilioni kama kadhaa ni bilionea. Hapana. Kwa vigezo ambavyo vinatoka kwa hawa jamaa ambao wanaitwa money questions, wanasema kwamba bilionea wote inabidi amiliki hiyo US bilioni 1 dollars.
Ambazo ni sawa na trilioni 2.3 za Kitanzania,
Trilioni 2.3 ni budget hizi za sekta kama mbili hivi.
ambazo hizi ni pesa ambazo Mohamed Dewji alikuwa nazo kama mwaka 2017 hivi ndio alikuwa na utajiri huu hapo. Sasa hivi kweli Diamond kujiita bilionea, of course kama ulivyosema hapa, tunaweza tukamuingiza katika listi ya wasanii matajiri.
Ya wasanii wenye hela.
Hatuwezi tukamuingiza kwa sababu January ilitoka top 10 hakuwepo kabisa, labda tusubirie mwakani
Na kuwepo. Na hiyo January tunayoongelea ni kwamba mtu wa 10 alikuwa na bilioni 2 za Kitanzania. Ina maana Diamond January hakuwa na bilioni 2 za Kitanzania.
Tanzania. Ndio hivyo sasa, tusubirie, ndio hivyo.
Kweli?
Kama Forbes hawakumweka ina maana kufikisha, ina maana tusubirie tena mwakani, kwa sababu kama kajiita bilionea ina maana ana uhakika na mkwanja ambao anauingiza.
Kisha
Kwa hiyo January Forbes wakitoa tena list ya wasanii matajiri, huenda tukamuona akiingia katika top 10. Kwa hiyo tuzidi kusubiria mwaka 2020, sio mbali, tutaona kama hizi pesa ambazo anasema anazo na amezipata katika awamu ya 5, anajiita bilionea, kama kweli anazo, basi tutashuhudia Forbes wakimtaja kama ni msanii tajiri barani Afrika.
Lakini pia DCB, hivi Afrika kuna mabilionea wangapi ambao wanatambulika Afrika?
Mabilionea wapo wengi, wapo wengi. Kama Mo ukitaja katika lista ya mabilionea wale ambao ni top 20 Afrika ambao wana pesa nyingi sana, ukiachana wakina Dangote huko akina nani, Mo Dewji kutoka Afrika Mashariki alishika nafasi ya 14. Kwa hiyo mabilionea ni wengi sana, ingawa yeye katika ile list ya mabilionea wote na nafasi ya 14 ndo alikuwa bilionea mwenye umri mdogo kabisa kutoka Afrika ya Mashariki, alikuwa peke yake.
Okay.
Kwa hiyo wapo wengi sana.
Lakini pia DCB, unajua jamaa anaweza kweli akamiliki mkwanja ambao trilioni 2.35
Hebu turudi kwanza katika zile show. Juzi tumeshuhudia Dizim wameweza kutoa moja kati ya kitu ambacho kina trendi sana kuhusiana na malipo ambayo Diamond Platnumz anayapata kwa show moja tu.
show zake.
Yaani hapo tunaangalia akiwa ndani ya Afrika ya Mashariki na akiwa nje ya Afrika ya Mashariki. Lakini pia ukiangalia malipo yake, hebu jaribu kuangalia Simba mwaka huu 2019 kapiga show ngapi na hizo pesa ambazo kaingiza itakuwa ni kiasi gani?
Kapiga show ngapi? Bana, kusema kweli kapiga show nyingi sana
Show nyingi sana.
sawa, show zimepigwa nyingi, lakini pia ukumbuke kuna show nyingine ni za bure.
ambazo
Show za bure, zipo show za bure bwana.
okay, sawa.
Kama Mbeya juzi hapa show ya bure ile.
Show ya bure.
Lakini unajua kama Mbeya inaweza ikawa show ya bure, lakini kama kwa na sponsors ambao wamepeleka pale mkwanja wao, wanataka kitu fulani, unajua?
Lakini pia kuna sawa, wao wanaweka sponsor anapokuja sidhani kama atakulipa ile pesa ambayo ulitakiwa wewe ulipo kwenye show, kwa sababu ni show ya kwako pia. Kumbuka kuna show nyingine ameziandaa yeye na yeye ndo amelipwa. Kwa hiyo hatuwezi tukahesabia kwamba ile naye kaperform kwa sababu yeye katoa mkwanja mfukoni au kajilipa na yeye.
Na asilimia kubwa hizi show za bure hizi kama hizi masponsa, asilimia kubwa wao wanakuwa wako pale kwa ajili ya kujitangaza zaidi kibiashara.
Sawa.
Ila kwa hiyo kama majukwaa, kuweka yale mabango, manini, ma red carpet, kila kitu wanakuwa wanashughulika wao kwa sababu wao wanahitaji kujitangaza kibiashara.
Oh. Kama usafiri kila kitu.
Usafiri, vitu kama hivyo, kwa sababu wao pale wanajitangaza kibiashara.
Okay. Mimi nasoma hii info ambayo wameposti Dizzim Online kwenye mtandao wao wa Instagram, umeona bana. Wameposti wameandika hivi, waliposti picha Diamond wakasema gharama ya nyota wa muziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz kutumbuiza kwenye tamasha la muziki ndani ya Afrika Mashariki. Umeona bana, ana gharama yake kumchukua kupiga show ndani ya Afrika Mashariki ni milioni 68.9.
Milioni 68.9 kwa show moja tu.
9. Show moja, sawa, ya Mashariki ndani nyumbani, lakini anasema nje ya Afrika Mashariki inakuwa ni milioni 1600.9.
Hapo ni Afrika ya Mashariki. Milioni 160.9.
Milioni 100, 100.
160.9.
Yeah.
60.9.
Umeona bana, za Kitanzania.
Kwa hiyo ni nje ya Afrika ya Mashariki, haijalishi atakuwa yupo Nigeria, atakuwa yupo Marekani, tayari tu ni nje ya Afrika ya Mashariki.
Nigeria.
Kwa hiyo anapiga fedha nyingi sana huyu mshikaji.
Sasa hapo pia kuna tatizo kwenye hii data kwa sababu hatujui, unajua huwezi ukaniambia kwamba hela ambayo anaenda kuifanya na kilipwa labda nje ya Afrika Mashariki, hata Zimbabwe ni nje ya Afrika Mashariki.
Ni nje ya Afrika Mashariki.
Yeah, show anaolipwa Zimbabwe ni sawa na ambayo analipwa Marekani.
Akifika Marekani na analipa nipo Marekani, hiyo hawajadadavua zaidi.
Hajadadavua. Sasa hii data nayo pia naona kama pia ina kigugumizi ndani yake, bado haijawa Iko vizuri kusema kwamba ikaeleweka.
Kwa hiyo inakuwa ngumu.
Na sasa okay fine, tutumie data hii pia kuangalia, je, hizo show za 160 zimefanyika mara ngapi?
Kwa hiyo kama mfano tukasema hizi show za 160 milioni, si ndio? Hii tukifanya kama mfano tukasema kapiga show 10. Kwa hiyo inaonekana kwamba bwana anaingiza kama pesa kama ya bilioni 1 hivi na pointi 6
Kama milioni, kama
Kwa show 10 tu.
kwa show 10.
kwa show 10 kama
Hii inawezekana na kapiga zaidi ya show 10. Kwa mwaka wa 2019 kapiga show nyingi sana nje, yani ukizungumzia huko nje ya Afrika kabisa kapiga show nyingi sana.
Nyingi kwa nje.
Kuna kipindi alitoa ratiba yake ya show za ndani na show ya nje za nchi zilikuwa zinafika kama kwa mwaka 2019 alikuwa na show zaidi ya 27 kama sijakosea mpaka mwaka huu, mpaka mwezi huu hapa wa 12. Kwa hiyo ukiangalia amepiga show nyingi sana. Kwa hiyo huenda bilioni 1 na kama hapo ukiangalia inakuja kama bilioni 1.6 kabisa.
Pointi 6 v6 kama na point fulani.
Ameipiga kabisa mwaka huu, inawezekana.
Lakini pia alivyoposti hii posti ambayo ilipostiwa na Dizzim Online, kuna baadhi ya watu ambao walicomplain sana. Umeona bana, ikiwemo Mwijaku Amenina. Umeona bana.
Lakini sio tu Mwijaku, tutaenda mbali zaidi. Asilimia kubwa wale watu wote ambao huwa wanampinga sana Diamond Platnumz wamekuwa wakimkosoa sana kwamba halipwi hizo pesa, yani ndani ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika ya Mashariki halipwi hizo pesa. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwa Mwijaku kazungumza nini baada ya kusikia Diamond analipwa hizo pesa akipiga show ndani na nje ya Afrika ya Mashariki.
Ameposti ile picha, na caption ambayo aliposti Dizzim Online, akaandika maneno haya yafuatayo, akasema tuwe realistic jamani, kwa muziki upi huu wa kukopi na kwa majirani usio na creativity, alafu TRA wakija, oh, unajua mimi sina hela hizo show mimi zangu za home tu, 2020 nakuja, enendeni kuwadanganya watu, sio sisi waasisi wa muziki hii. Umeona bana,
Usingehangaika.
usingehangaika na milioni 43 ile kwa kuvunja mkataba wa Hamo.
Anasema asingehangaika na milioni 431.3 kuvunja mkataba wa Harmonize. Harmonize alisema kwamba anadaiwa kama milioni 500 lakini ili kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo kitu ambacho Mwijaku anakizungumza anasema kwamba kama kweli unapiga hela zote hizo basi usingehangaika kuvunja mkataba wa Harmonize, fedha ndogo kabisa hizo.
Lakini DCB hapa mimi kwa kitu ambacho amekizungumza Mwijaku, umeona bana. Unajua kasema kwamba asingehangaika na milioni 431.3 kwa kuvunja mkataba wa Harmonize.
Mkataba wa Harmonize
Unajua kwamba wanamuziki na wafanya biashara.
ile ni biashara.
Ile ni biashara. Kwa hiyo hii kwa point hii ambayo kaiongea hapa hii sio, lakini kama huku juu kama kaongea ana data it's okay, lakini unajua kusema kwamba yeye anahangaika na zile pesa, unajua zile pesa yeye aliwekeza, unajua
Ule ni mkataba tayari ulishaandikwa kwamba ukitaka kuondoka basi mkataba wako ni huu hapa, utakulipa
Na
na
kiasi fulani.
pia
hata huyo Harmonize ambaye anamsema yeye akumbuke kwamba ndio amepikwa pale. Lakini pia Mwijaku kuna kauli anasema kwamba hatuachie sisi waasisi wa muziki. Mwijaku kwa muziki gani?
kwa sababu Mwijaku mimi najua kwamba Mwijaku alikuwa ni mtu wa movie sana.
Muziki gani ambao wanaofahamu waasisi?
Sasa kwa muziki
Movie
Ile mahusiano kipindi cha
gani?
tu.
mahusiano.
Yeah.
Lakini pia tutambue pia kuna sheria ya inaitwa Employment and Labor Relations Act ya mwaka 2003 ambayo inatumika sasa hivi. Umeona bana, section 14 kifungu cha 14, umeona bana, kinasema kwamba any contract should be written in particular in order to get security, kwamba mkataba wote inabidi uandikwe, sawa? Ile kuandikwa ndo security yako ya mkataba. Kwa hiyo jamaa amefanya hivyo kwa sababu ni swala lazima la kimkataba.
Kwa hiyo hata kama ana fedha nyingi kiasi gani, mkataba unasema kwamba rudisha kiasi fulani.
Mkataba wake.
Kwa hiyo sio kwamba eti namiliki fedha nyingi basi na kuacha nenda tu, haitoshi.
Ya, unajua wanasema kwamba pesa haitoshi. Kwa hiyo milioni 431 ambayo ameiongelea Mwijaku, sidhani kama yeye mwenyewe kwenye akaunti kama anaimiliki.
Hana kabisa.
Sasa unakuja kuniambia kwamba let's say tukichukulia ile list ya Forbes ambayo ilitoka Januari, mtu wa 10 alikuwa na bilioni 2. Bilioni 2 niseme kwamba ana milioni 2000. Sasa ukishachukua gap la milioni 431 hujasogea.
Au umesogea sana, umesogea.
Umesogea pakubwa. Kwa hiyo mtu lazima adai vitu vyake, na hivyo pia ni vyote ni vyanzo vya mapato. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwenye hizo milioni 431 nazo zinakuja kumpa jeuri ya kusema kwamba yeye ni bilionea. Kwa hiyo hapa
Ila tuwe wawazi tu kwamba Diamond Platnumz kwa vigezo ambavyo sisi tunaviangalia, sawa, kutoka hapa nyumbani Tanzania, kwa mikwanja ambao anapiga kwa hizi show, lakini pia vitu ambavyo anavimiliki, matangazo makubwa ambayo anapiga,
Anamiliki.
anafanya.
mimi kusema kweli nadhani huenda mwakani, mwaka 2020, jarida la Forbes likitoa wasanii matajiri barani Afrika, huenda tukamuona.
Ni kweli.
Yeah.
Kabisa, yani kwa jinsi ambavyo tumeweza kuchambua na kuangalia, Huenda tukamwona akiingia pale katika listi kwamba kweli ni bilionea na
True, it's true. Na tusipomuona hapo sasa ndio jeuri itakuja ile kwamba anapomiliki sio vyake, lakini kama kweli anavyomiliki ni vya kwake, hizo media, tulikuwa na Machibu Perfume, kulikuwa na Diamond Karanga, sio nini, vitu vingi.
sio vyake kweli. Vitu kibao
Kwa hiyo nategemea hata mimi kumuona kwenye listi akiwepo pale, tena sio namba 10.
akiwa mbali kabisa, kwa sababu ukiangalia Shadi hapa kapiga hesabu kwa show 10 tu, kama analipwa milioni 160 kwa show
Inawezekana mbali mbali kidogo huko anagusia hata kina ya ina
Inakuwa ni
za nje
maana
bilioni
anakuwa bilioni 1.6.
na
1.6 hiyo.
Sasa kama na 600 hivi.
0.6, ina maana ni milioni 1,600, sio hela ndogo.
Sasa kama umesema tajiri wa mwisho katika wale wasanii Oliver Mtukudzi marehemu alikuwa na bilioni 2 point ngapi?
Bilioni 2.3
Sasa Diamond Platnumz ana maana ashapita hapo kabisa kwa mwaka 2019 tu kaingiza fedha nyingi sana. Kwa hiyo huenda tukamwona mwakani jarida la Forbes likitoa wasanii matajiri, basi huenda akakuwepo pale kutokana na vitu ambavyo tumeweza kuvichambua hapa.
zaidi ya
Na pia DCB tutambue kwamba Diamond ndo msanii wa kwanza kuweka limitation ya pesa ya show yeye kumchukua. Nakumbuka mwaka 2009 anatoka toka vile mpaka 2010 pale, 2010 akaanza kupanga limitation yake baada ya kupiga show kubwa ambayo inaingiza pesa nyingi sana watu kuingia, ile Diamonds Forever.
Nadhani waliingia watu zaidi ya 30,000 sijui na 50,000 na uwanja ulijaa.
Umeona bana. Na kiingilio ilikuwa 50,000 tambua. Na watu walijaa
watu walijaa, Mlimani City
Ulijaa.
pale Mlimani City.
ilichafuka ile.
Umeona bana.
Ilichafuka kabisa.
Lakini pia 2010 ndo akapanga kwamba ile bila milioni 10 hauwezi kumchukua kupiga show.
Piga show.
Kwa hiyo sasa hivi akikwambia milioni 68 na uchafu uchafu au 63 na point 8, ujue kidogo amemove kwa sababu thamani yake sasa hivi ni tofauti zaidi ya pale zamani.
Inawezekana na kipindi kile ya. Lakini pia tuangalie kwamba kipindi kile pia alikuwa anadai milioni 10, alikuwa anafanya show wapi?
Lakini show
Leo Diamond huwezi ukaniambia unamleta umfanyishe show pale.
jamani,
Lazima utapiga uwanjani. Kwa hiyo lazima upige uwanjani.
anapiga uwanjani.
Kwa hiyo ukipiga uwanjani lazima pesa itakuwa ndefu.
Hebu naomba hapo hapo pia tuunganishe.
Huwezi mtu akapiga
Tumeangalia Diamond Platnumz akienda kupiga show nje hivi siku za karibuni, kama huko Sierra Leone, Cameroon. Amepiga show ambazo jinsi alivyojaza uwanja imekuja kuwa ni gumzo.
huwezi amini kwamba
Yaani kwanza wale jamaa hawajui hata Kiswahili, hawajui kabisa Kiswahili, lakini jinsi walivyompokea, jinsi ambavyo wanaruka, jamaa anakubalika sana.
lakini angalia watu walivyokuwa wanaruka.
Kwa hiyo hata wakisema kwamba Diamond Platnumz anaenda South Africa, labda ni kesho tu wakasema kiingilio ni kiasi fulani, naamini watu wengi sana watajaa.
Wataingia,
Mshikaji sasa hivi barani Afrika ni miongoni kati ya wasanii ambao wanakubalika sana. Yaani pamoja na watu wengi hawajui Kiswahili, lakini muziki wake unapenya, wengi wanaokubali sana.
wanakubalika na wanauelewa.
Bana, hii hapa inaitwa TITTLE The Title pamoja na Kibajaji TV. Lakini tu cha msingi ni wewe tu ku comment hapo chini kutuambia tu unahisi kweli yupo katika ile listi ambayo ya wasanii wenye mkwanja mrefu sana Tanzania au Afrika kwa ujumla, au yeye kujiita bilionea yuko sahihi kabisa? Kama yuko sahihi tuandikie hapo chini comment, alafu sisi tutaruka na wewe pamoja tu kupitia TITTLE The Title pamoja na Kibajaji TV. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence 360, nipo na DCB.
Mnyamwezi kubwa ni usisahau tu kulike, kucomment na kushare. Pia una nafasi ya kumkumbusha mwenzako na yeye pia mkumbushe na mwenzake, amshtue kwamba bwana Kibajaji TV na The Title wanatupa stori zote kali kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Kubwa jiunge nasi ili aweze kuwa mtu wa kwanza kupata stori zote kali kama hizi kwa muda mwafaka kabisa. Of course hatukuwa peke yetu, tupo na mwanetu pia hapa ndani.
Bwana George Kibonge hapa kutoka Kicheko Mnono, kaa tayari kupata vitu vizuri na mambo mengi matamu yanakuja kupitia Kibajaji TV na The Title TV.
Bana, karibu sana, till next time tukutane. Hii hapa inaitwa Tumetisha. Bana, bless.